Karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV popote pale ulipo, natumaini mzima wa afya. Nikukumbushe tu, naitwa Ngoji. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa kamili zote ambazo zinakuwa Asili Yetu TV tunazipata hapa. Sasa leo bwana, tuko na watu wazito sana kwenye studio zetu za Asili Yetu TV, na lakini na mimi Anko G leo bwana niko na mtu mzito sana na nakuletea kama surprise. Kuna vitu tunajaribu kukuletea vitu tofauti tofauti. Mtu ambaye hujabarikiwa huku nabarikiwa huku, lakini kwenye neno la Mungu bwana, kila mtu lazima ubarikiwe.
Yeah.
Yeah. Karibu sana mtumishi wa Mungu kwenye Asili Yetu TV. Najua leo ni mara yako ya kwanza kuingia hapa.
Amina, nashukuru.
Watazamaji wanatamani kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina yangu ninaitwa Prophet Nyundo, Jicho la Mungu.
Jicho la Mungu.
Ya, naitwa Prophet Nyundo, Jicho la Mungu.
Jina halisi la kwenye NIDA?
Jina la kwenye NIDA ninaitwa Yusufu Joseph Nyundo.
Mimi nilitaka tu nicheki hapo kwenye nyundo.
Yeah.
Nilijua
Yeah.
nyundo ni ishara.
Yaani kitambulisho cha mpiga kura, maanake ninaitwa Yusufu Joseph Nyundo.
Nyundo. Okay.
Maanake ninaitwa Yusufu Joseph Nyundo. Huku ninaitwa kwenye utumishi naitwa Prophet Nyundo, Prophet Nyundo, Jicho la Mungu. Yeah, najua ilikuwa nakupa shida kwenye nyundo hapo.
Ni kwenye nyundo hapo nilikuwa napata shida, na nikikuwa nikitazama kwenye ile video nikakuta umeshika na nyundo, nikasema sasa kuna uhusiano gani hapa?
Usipate shida.
Ndio maana nikasema hapana, lazima nimtafute huyu mtumishi Nyundo atuambie nyundo nini, kuna siri gani? Karibu sana bwana.
Asante sana.
Mbeya wanasemaje?
Mbeya wanaendelea vizuri na wanawasalimu katika jina la Yesu.
Familia.
Familia pia inaendelea vizuri.
Okay.
Tunamshukuru Mungu.
Watazamaji wa Asili Yetu TV, inawezekana ni mara yako ya kwanza kukuona, lakini wengine inaweza kawa walishawahi kukuona, wanakufahamu.
Ndio. Ndio.
Tunatumika kwenye upande wa pasta au mpaka kwenye uimbaji. Umeona kuna mimi nakufahamu kama mtumishi wa Mungu kwenye upande wa uimbaji.
Yes.
Yes, lakini leo utatuambia upo kwenye uimbaji lakini pia kwenye upasta nako imekuwaje kuwaje? Tuanzie kwenye uimbaji.
Kwenye uimbaji ni safari ndefu sana. Kwenye uimbaji ni safari ndefu ndefu sana. Mimi nilianza toka nilianza kuimba sio leo. Nilianza kujigundua kwamba ni mwimbaji ilikuwa ni mwaka 2008 kama 2009 hivi. Nilianza kujigundua mimi nina hiyo kitu cha uimbaji kwa sababu nilikuwa napenda sana kuimba, alafu nilikuwa nakosea watu wanacheka sana shuleni.
Wanacheka. Okay.
Sasa nilikuwa sijui one day kwamba nitakuja kuwa nina rekodi, nina shoot video, hicho kitu sikuwahi kuwaza, lakini nilikuwa naimba kama kupenda ndani kutoka hivi. Na nilikuwa dancer mzuri sana shuleni. Nilikuwa nacheza ile kuna ngoma fulani tulikuwa tunaziimba za nilikuwa nimeokoka mwaka huo elfu mbili na ngapi?
Na nane.
2008 nimeokoka, lakini tulikuwa na ile tunaimba kwaya yetu fulani ilikuwa ina mianzi. Tumechonga mianzi, tumeizungusha afu tumeipasua. Tunachukua na chuma, tunachukua na chuma na cha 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 cha. Ilikuwa ni fire sana, wananielewa sana hapo Makete, ilikuwa ni fire.
Ni fire. Makete. Okay.
Kwaya yetu ilikiingia mahali popote ilikuwa inatikisa. Watu watarusha hela tu.
Inatikisa. Okay.
Sasa hatujaanza leo kuimba.
Umeanza zamani.
Zamani mno.
Okay. Sasa hivi inawezekana watu wasema kweli tupe kibao kimoja kidogo tu tuone yaliyomo kweli tunaondoka au namna gani?
Yeah. Yeah. Tuna nyimbo nyingi ambazo nakumbuka, niseme tu kitu kimoja. Wimbo wangu wa kwanza kabisa kuingia studio, yule producer nilikuwepo pale Njombe hapa ambapo mpo Njombe hapa, yule producer alinidharau sana kwa sababu sauti yangu ilikuwa ni sauti mbaya sana. Alafu nilikuwa na sali, yule mama mchungaji wa mahali pale alishawahi kunitamkia live bila chenga, akaniambia wewe ni mwimbaji sauti ya 18.
Alinivunja moyo sana.
Sauti ya 18.
Sauti ya 18. Sasa sijajua kama kuna waimbaji wanafahamu kuna sauti ya 18.
Haipo hiyo hii. Mm. Mi najua kuna sauti ya kwanza, kuna sauti ya pili, kuna sauti ya tatu, ya nne. Sasa hii ya 18 ilikuwaje?
Aliniambia na sauti ya 18. Alinivunja moyo sana.
Mm.
Nilisikia kukata tamaa.
Mm.
Lakini mke wangu ashukuriwe, alinitia moyo kwamba hapana, wewe jipe moyo.
Mm.
Mke wangu hajawahi kunikatisha tamaa, alinitia moyo.
Simama. Simama. Okay.
Lakini nakumbuka nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inasema linda moyo kuliko linda moyo kuliko vyote ulindavyo, linda moyo kuliko vyote ulindavyo, maana huko zipo chemchemi za uzima.
Mm. Amina.
Linda hivyo. Ilikuwa ni linda moyo, na nilikuwa nikiimba ninaugua, yani kwamba kuna mtu mmoja anapambana na moyo wake.
Moyo. Na moyo wake, okay.
Sasa ilikuwa ndio nyimbo ya kwanza kuingia studio. Nikaja nikaimbaga ile nyimbo wahurumie Yesu, wahurumie.
Mm.
Kipindi wakati wa Njombe hii walikuwa wachinja chinja, wanachinja watoto.
Mm. Wengi, okay.
Nikawa nasema wahurumie watoto, wahurumie watoto.
Mm.
Niliimba ile nyimbo na nasikia walikuwa wanaipiga hata wanavyoenda wakuu wa wilaya sehemu mbalimbali, wanaipiga kwenye sehemu matukio.
Mm. Mm. Okay.
Lakini safari yangu ilikuwa ni ya kibabe tuseme, au tuseme hatuwezi kusema ya kibabe, tuseme ilikuwa ni ya masengenyo, kusemwa, kuvunjwa moyo, kukatishwa tamaa.
Mm. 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 Mm.
Waliokuwa wananitia moyo ni wachache.
Wachache. Mm.
Lakini mimi niliamini nina kitu.
Mm. Kwamba mm.
Niliamini nina kitu, lakini nataka nimtie moyo hata mtu anayenisikiliza.
Mm.
Yawezekana unaimba watu hawakuelewi, usikate tamaa.
Mm. Na sio kuimba tu, inaweza kuwa unafanya jambo fulani.
Yesu jambo fulani wanakukatisha tamaa, usikate tamaa kwa sababu huduma aliyoweka ndani yako ameweka Mungu, hawajaweka watu.
Mm. Mm.
Sasa nakumbuka ni kwamba hivyo, lakini nyimbo ambayo nilitaka niimbe kidogo ni nyimbo ambazo ziko mbili tatu hapa.
Mm. Mm.
Nyimbo inaitwa, kuna nyimbo ambazo zipo karibuni hivi na nimekurushia link, nitakurushia link.
Mm. Okay.
Inaitwa Shikamoo Yesu.
Mm.
Kuna nyimbo ambayo one day, sio muda mrefu nitarusha, itaruka YouTube.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna nyimbo inaitwa Mambo Yamebadilika.
Mambo yamebadilika.
Anaipenda sana rafiki yangu Pastor Musa.
Mm.
Mambo yamebadilika, yamebadilika, mambo yamebadilika.
Mm.
Mimi sio wa zamani, mambo yamebadilika, yamebadilika, mambo yamebadilika. Asili yetu, asili yetu sio wa zamani, mambo yamebadilika.
Eh, ni mwingine. Amen. Amen.
Kwamba hapo mbele unasema nilikuwa jambazi, mambo yamebadilika.
Mm. Mm.
Nilikuwa kahaba.
Yamebadilika, sio yule wa zamani.
We nani unanisema?
Mm. Na watu huwa wanakariri.
Yes. Ndio.
Mm. Ambaye walikuona labda mwaka jana, mwaka juzi, anadhani hata leo uko vile vile.
Ndio. Ndio.
Lakini pia inaweza ikawa ilikuwa ni jana, lakini leo sio huyo tena.
Yes. Sio huyo. Ya.
Kwa hiyo mambo yamebadilika.
Mambo yamechange. Sasa unaoisema we ni nani?
Ni nani?
We una nani amekupa kibali cha kuhukumu?
Mm.
Hey, unanihukumu kama nani?
Mm.
Na unajua wanadamu wengi wanahukumu.
Mm. Mm.
Wao ni wakina nani? Kuhukumu Mungu ndio hiyo ni nafasi ya Mungu.
Mara nyingi utasikia yule hafai, yule hafai, lakini hakumbuki kwamba jana sio leo.
Afai, ndio. Yes.
Anaweza kama amebadilika tu ghafla, inawezekana.
Yes.
Na sasa watu kwenye kukubali matokeo mara nyingi huwa inakuwa ni ngumu.
Ndio. Yes. Ndio.
Huwa inakuwa ni ngumu sana.
Yes.
Sasa kupitia nyimbo yako naamini watu watafunguliwa kuelewa kwamba mambo yanabadilika.
Ndio. Mambo yamebadilika.
Unaweza ukatoka sasa hivi hapa tunaongea ukafika hapo nje mambo yakabadilika.
Ndio. Yakabadilika. Ukawa ulikuwa unaitwa Nyundo, kaanza kuitwa majina mengine, kwamba tayari mtu anapelekwa kwenye jeneza anaitwa nani tena?
Mm. Mengine. Mm. Mm. Mambo yamebadilika.
Yeah.
Lakini pia unaweza ukalala maskini ukaamka mambo na ukalala tajiri ukaamka maskini.
Ama tajiri. Yes. Yeah, ulikuwa mpagani tayari bonge la mtumishi.
Mtumishi, leo Anko G niko hapa, kesho unaamka nasikia jamaa kaokoka, mambo yamebadilika.
Yeah. Yes. Yes. Na nilitamani kuna nyimbo fulani ambayo nimesema ya mambo yamebadilika, lakini hizi nyimbo nilimpenda 20%.
Mm. Mm. Mm.
20% alifanya kitu fulani hivi, alizitengeneza nyimbo zake kama kwenye mfumo wa movie.
Mm. Mm.
Na mimi ndio kitu ambacho naomba mnizidi kuniombea.
Okay.
Na mimi natamani kufika hapo.
Okay. Mm.
Nilianza na nyimbo fulani, nimeanza hapo nilivyoenda Mbeya, nikawa nimeimba nyimbo ya mateso ambayo umeichukua wewe, ambayo tunaona nioje.
Mm. Ehe. Mm.
Nyimbo hiyo ya mateso.
Mm.
Mateso haya mpaka lini?
Hivi kwa nini uliimba Mateso? Kwa sababu nimeangalia ile video, yani kuna uchizi fulani mle ndani.
Oh, yeah. Ndio. Yes.
Kwa nini? Alafu kweli Maisha yana safari ndefu.
Yes.
Yeah, nimeona mzee unakuja nyumbani na unga wenyewe umetoka kupima ule wa kwenye kilo. Wale ndugu zangu ambao tunaishi maisha ya kuungaunga, Njombe sijaona, na kama wapo Mungu aokoe.
Yeah.
Huo, ila ukienda kwenye mikoa ile ambayo imeendelea, unga wa mchana anaenda ananunua labda nusu kilo, anakuja sasa.
Yes, Dar es Salaam. Yes.
Mwamba ukarudi na unga kwa mke wako, anakuuliza mboga iko wapi, na tutakula ugali na chumvi, afu akakumwagia unga.
Na chumvi. Yes.
Ni mateso, lakini ni inaumiza.
Yeah. Nikiangaliaga na mimi naliaga tena.
Mm.
Yaani mimi ndio niliyeimba na fanya ile video, lakini nikiangalia machozi yanaanza kunitoka tena.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana kuna kitu pale ambacho kama mimi nina mwenyewe niliyeimba na hudumiwa, na waamini kwamba kuna huku watu kuna wengine watahudumiwa.
Mm. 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 Kwa nini sasa tulisukuma kwenye nyimbo ile?
Okay.
Umewahi kupitia maisha hayo au namna gani?
Ile nyimbo katika utunzi tu, katika utunzi wa nyimbo.
Mm. Mm.
Mimi umeniuliza swali pale, mimi ni mchungaji, mimi ni PROPHET_NYUNDO, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini tunafanya huduma mbalimbali sana.
Mm. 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 Mm.
Lakini achana na hivyo ni kwamba mimi pia ninatunga nyimbo hizi mwenyewe, situngiwi na mtu mwingine.
Mm.
Wakati natunga nyimbo hii nilikuwa kwenye hisia kali sana.
Unatunga Mm. Mm.
Nilifika, mke wangu alikuwa ni mjamzito.
Mhm.
Alafu kama unavyofahamu asili ya wajawazito ni watu ambao wanatamani vitu vizuri vizuri, vinyama vinyama, vinini.
Mm. Kwa lugha nyingine mara vitu vya ajabu ajabu, anaweza akakupigia simu, bwana niletee machungwa, mara niletee, yani hawatabiliki hawa watu.
Yes. Sasa mke wangu mimi alikuwa anapenda sana nyama.
Mm. Mm.
Alikuwa anapenda sana nyama, nyama.
Mm.
Sasa unajua nyama, kama mke wangu kilo ndio ilikuwa inakaa vizuri pale nyumbani.
Mm. Inakaa vizuri, okay.
Sasa nilienda pale nyumbani siku moja, nilikuwa na shilingi 200 iko mfukoni.
Mm. Mm.
200 kama 200.
Mwanaume huyo.
Alafu mke wangu anasema niko njiani naye ananiambia, baba nilikuwa natamani, naona kiumbe kilicho ndani, kiumbe nilikuwa napenda sana nyama.
Usiombe hiyo.
Napenda sana nyama.
Na mfukoni, Na mfukoni una 200.
Lakini mke wangu alikuwa na busara sana. Alikuwa anasema sio kwamba kuna namna nini.
Mm.
Yaani sio nakwambia kwa lengo hili, lakini najua kwenye maisha ninavumilia au ni tunavumiliana, lakini sio kwa lengo la baya baba, lakini nilikuwa natamani hicho.
Mm. Mm. Nyama.
Lakini bado nilikuwa nimeenda nikakaa kitandani.
Mm.
Nikasema, nilianza na kuimba, nikasema mateso haya mpaka lini? Mpaka lini?
Ehe.
Mateso haya mpaka lini? Oh, nilivyokuwa nalia, nilivyokuwa naimba kabisa natoa machozi.
Mm. Mm.
Yaani naimba ile nyimbo nasikia hisia afu nalia kabisa.
Mm. Mm.
Mateso haya mpaka lini?
Mpaka lini?
Lakini hapo nyumbani kuna wakati unga wenyewe kulikuwa unaisha, naenda kufanya nini?
Mm.
Kupima kama vile nilivyokuwa naenda kupima.
Mm.
Ile action ya kwenye movie. Ni kweli nilikuwa napima unga.
Mm. Mm. Wengi tumepitia maisha hayo, na kama hawajapitia ni wachache sana, lakini wasiombe wakapitia kwenye maisha hayo.
Yes. Ndio. Sasa kuna siku ambayo nilishawahi kumwambia mke wangu. Ile kitu ambacho nimekizungumza ni halisia.
Mhm.
Nishawahi kumwambia mke wangu tule ugali na chumvi, na mke wangu alikubali, lakini wakati yupo kwenye attention amekubali kabisa tule ugali na chumvi.
Mm.
Mungu akafanya njia pasipo na njia, ilipatikana nyama, ikapatikana mboga ya heshima, tukala kama wabunge, tukala kama waheshimiwa.
Mm. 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 Mm.
Lakini ilikuwa ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha nilivipitia.
Vipo, okay. Mm.
Lakini pia wakati naimba nakumbuka mke wangu alitoka nje, alisikia uchungu sio kwa kawaida wakati naimba.
Mm. Mm.
Mateso haya mpaka lini? Niliimba huku mwanaume anafanya nini?
Machozi yanatoka.
Machozi yanafanya nini? Yanashuka, yanashuka, yanashuka.
Okay.
Sasa ni kitu ambacho nilikiimba katika hisia, ni maisha ambayo niliyapitia.
Mm.
Sasa nawatia moyo hawa wanaonisikiliza, Mungu afanyike faraja kwako na akutie nguvu, akuvushe hapo unapopitia.
Mm. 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 Mm.
Najua ni pagumu siku zote, kuna wakati ueleweki, wanaona kama namna gani, lakini hebu jipe moyo.
Mm. Mm.
Kuna njia katika jina la Yesu. Kuna njia ndani ya Yesu Kristo.
Mm.
Hivyo tu mtu wa Mungu, wapokee hilo neno na litawavusha kwenda ng'ambo ya pili.
Amina. Watu wapokee uzima. Mm. Mm. Na kuna wakati watu wanapitia maisha magumu.
Yes. Kabisa.
Yaani wewe unaweza ukaenda kulala una shilingi 5,000 unaona maisha magumu.
Ndio.
Lakini kuna mtu amelala hata hiyo shilingi 5,000 hana.
Ndio.
Na haelewi anakula nini na anaamkaje, na familia inamtazama.
Yes. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ni maumivu.
Yes.
Yes. Okay. Nimetazama ile nyimbo, video ile mwanzo mpaka mwisho.
Ndio. Ndio.
Inasikitisha sana.
Inasikitisha.
Inasikitisha sana. Na tunataka tujue sasa mapokeo ya video ile baada ya kuiposti imekuwaje?
Kusema kuna Mapokeo yapo.
Mm.
Mapokeo yapo.
Mm.
Tuseme tutakuwa waongo kama tunasema mapokeo hamna.
Mm.
Lakini ungesema faida, faida hamna.
Faida. Mm.
Tunafanya kazi ya Mungu kwa gharama kubwa, tuna invest kwa Mungu, tunajua kwamba tunalipwa mbele ya safari.
Mm. Mm. Mbele ya safari.
Lakini kwa habari ya unavyozungumza kwamba mapokeo yamekuweje, mapokeo yamekuwa makubwa kwa sababu wewe ndio umenitafuta.
Mm. Mm.
Yaani mimi sio nimekutafuta wewe,
Mm. Ila mimi nilivyo Asili Yetu TV.
TV Asili Yetu, yeah. Asili Yetu TV.
Mm.
Maana wewe ulivyoona ile nyimbo ukasema no, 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 nataka nimtafute huyu mtu. Na wakati unanipigia nikakwambia niko wapi?
Mm. Mm.
Niko Mbeya.
Na ilikuwa saa 5 usiku.
Wewe yes, ilikuwa saa 5 usiku.
Mm.
Na wewe ulijua kwamba niko Njombe, nikasema niko Mbeya.
Mm. Njombe. Mm.
Ni hapa nimeshakuwa mchungaji miaka mingi, nimekuwa prophet hapa miaka mingi.
Mm.
Baada hapo nikahamia Mbeya.
Mm. Mm, okay.
Maana mimi ni baba ambaye nazaa watoto wachungaji. Mpaka umri huu nimezaa watoto watatu wachungaji wenye kola kama ya mimi hii.
Okay. Wachungaji. Sio mchezo.
Ni neema sana, sio ujanja.
Na kani huduma yako inafahamika jina gani?
Yes. Huduma yangu naomba nisiitaje kwa sababu nisiitaje, lakini mimi ni makanisa ya Kipentekosti na ni mwokovu kabisa ambaye nimeokoka kutoka nyama mpaka damu mpaka mwili.
Mm. Mm. Ya Kipentekoste. Mm. Umejitoa mazima.
Kabisa kabisa. Mimi ndio yule mtu aliyejitoa muhanga kwa ajili ya Yesu.
Okay.
Yes.
Na kuna swali la kizushi nataka niweze kutembea na wewe ili tuweze kushare, kujifunza.
Yes, ndio.
Kwa nini mabinti wengi makanisani hawaolewi kwa muda, yani wanachelewa sana, yani mpaka mwingine anakaa alikuwa anaomba maombi fulani, Mungu nipe mume yuko hivi mwenye sifa hizi, lakini inafika muda anasema Mungu nipe yoyote.
Ndio. Ndio. Mm. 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 Mm.
Shida nini?
Mm.
Mnawafundisha nini hawa mabinti? Kwa sababu mara nyingi unaweza ukawa labda umemwona binti fulani
Ndio.
unamfuata, badala ya kuzungumza ile kibinadamu anaweza akakuita shetani ushindwe kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nimemfuata, nataka nimapproach. Inakuwaje? Hebu mtumishi, wewe ni mchungaji, tunataka tuambie sasa, kwa sababu unaweza kaa labda kuna mabinti wapo, lakini kuna vitu wamefundishwa, wakati mwingine wamevimeza vibaya, kwa sababu hata ugali unaweza ukawekwa hapa chakula kizuri, lakini kama wazazi wetu hawakutufundisha namna kula vizuri, tukila vibaya kinatuletea madhara, lakini ni chakula salama kabisa.
Ndio. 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 Ni chakula. Sawa sawa.
Mm-hmm.
Mi nadhani kumfuata binti ni kweli kuna mafundisho ya kuwaharibu kisaikolojia wale mabinti.
Mm. Mm.
Unaweza ukawaambia
Mm.
ninyi ni wa kuolewa, mnaolewa humu humu ndani kwa ndani. Yaani mnaolewa kwenye hili kanisa humu humu.
Mm-hmm. Kanisa, hakuna kutoka nje.
Sasa alafu unashangaa vijana hawaji kwenye ile kanisa.
Mm.
Alafu anayekusimamisha njiani hujui ameokoka au hajaokoka.
Ehe.
Issue kinachotesa ni udini.
Ni udini.
Yaani unaposema sisi nyinyi ni wakina nani?
Mm. Mm. Mm-hmm.
Nilikuwa nawaambia mwanangu mmoja nikamwambia hakuna dini takatifu, hakuna dini iliyo kamili, iliyo safi.
Mm. Mm.
Lakini kuna Yesu mzuri.
Mm.
Hakuna dini nzuri, kuna Yesu mzuri.
Mm. Okay.
Sasa watu wanajihesabia haki.
Mm.
Unajuaje wewe umemfuata binti njiani umemkuta, hajui wewe umeokoka, hajui wewe mcha Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Issue ni kwamba mabinti mnatakiwa, kijana amekuita, msikilize.
Mm.
Sikiliza, kataa maneno yake.
Mm.
Kama unaona kabisa huyu kwamba hajaokoka au anakuongelea mambo sio ya kuzini au kuna namna fulani mbaya, unaweza kumjibu kwa hekima.
Mm. Mm.
Mjibu kwa hekima, kwa busara, mwache.
Mm.
Lakini kusikiliza, tunasikiliza.
Mm.
Tunakutana na watu wangapi wanatuambia, kwani vyote tunachukua?
Hapana.
Kuna vingine tunavichukua tunaviacha papo. Kuna vingine tunachukua vinatufaa mbele ya safari, lakini kuna vingine tunawaachia.
Mm. Mm.
Sasa issue ni nini?
Mm.
Kwamba tusijihesabie haki sana.
Mm.
Inawezekana huyo uliyemkataa njiani ni mtumishi wa Mungu, wewe hujajua, huna macho ya kiroho.
Mm. Mm. Mm.
Msikilize mtu.
Mambo si ndio yale yanabadilika.
Mambo yanabadilika. Usikute wewe ni mwokovu kuliko. Unajua kuna watu wanajihesabia haki, wanaona wameokoka kuliko Yesu.
Mm.
Na hicho kitu mimi nawaambiaga watu wanajihesabia haki mno.
Mm.
Kuna sisi ndio tuliokoka, kanisa hili ndio liliokoka, sisi ndio waasisi wa Pentekoste.
Mm. Mm.
Nani ninyi?
Mm.
Ninyi wakina nani? In short ni kwamba tunatakiwa tunyenyekee sana, tusiziangalie sana dini.
Mm. Mm. Dini.
Tunatakiwa tumwangalie sana na Yesu mwenye kanisa.
Yesu. Amen.
Kwa sababu mwenye kanisa sio nani.
Mm.
Mwenye kanisa ni Yesu.
Kanisa ni la Yesu. Maanake yeye ndiye aliyelinunua kanisa pale msalabani, aliyomwaga damu yake.
Amen.
Kuna nani, kuna sijui nani, mimi niseme ninaitwa Nyundo. Nilienda msalabani nilimwaga damu kwa ajili ya wewe?
Hapana.
Sasa hata mabinti wanatakiwa wawe na respect. Wanapomwona kijana amemsimamisha, sio wote majangili. Sio wote wabaya. Asijione kwamba yeye ni mtakatifu kuliko Yesu. Asione ameokoka kuliko Yesu. Amsikilize anasemaje. Usikute mtu amekufuata kwa kiheshima. Biblia inasema mke mwema anapatikana kwa Bwana na mme mwema anapatikana kwa Bwana. Hasa unajuaje huyu aliyekusimamisha njiani ndio mme atokaye kwa Bwana? Unajuaje? Alafu unaenda kupiga magoti, Mungu naomba mme, naomba mme, naomba mme. Alafu Mungu anakuambia yule uliyempita pale ndio mme wako. Alafu hata namba kuchukua na ameondoka ameenda Dar es Salaam. Utapiga kwata wewe mpaka akili kukae vizuri.
Baadaye unabadilisha maombi.
Yes.
Kwamba nipe yoyote mimi.
Nipe yoyote. Kwa nini tusiwe na busara? Kwani wewe ni mzuri sana kuliko Mungu, kuliko Yesu?
Hapana.
Yesu mwenyewe alikuwa na hekima ya kusikiza watu. Walikuja watu wengine wenye dhambi, akawasikiliza kwamba Bwana hapa pita hapa, hapa pita hapa.
Wenye dhambi kila aliwasikiliza.
Aliona, unakumbuka kuna wale wakashikana wakasema Bwana sisi twende, achana na Yesu, twende. Yesu akasema kipofu hawezi kuongozana kwa kipofu. Kipofu hawezi kuongozana kipofu kwa kipofu.
Na haiwezekani.
Akasema naomba niwaongoze. Akasema ngoja niwaongoze. Maana alijua hao wakiongozana wataenda kudumbukia kwenye shimo. Basi wasikilize watu. Kuwasikiliza watu pia ni hekima. Tupo duniani tunaishi na watu. Alafu ni kitu kingine ambacho hujui mtumishi wa Mungu au hatujui watu wengi. Baraka za wewe zipo kwa watu.
Ziko kwa watu, amina.
Utajiri wako wewe upo kwa watu.
Upo kwa watu.
Heshimu sana mtu. Anasema heshimu unayemjua na usiyemjua kwa sababu haujui utajiri wako upo wapi. Hebu nikuulize. Wewe unakamata hela, wanaokuja kukupa wewe hela zinatoka mbinguni?
Hapana, zinatoka kwa watu.
Wanaokuja kuletea wewe hela wewe ni nani? Mimi naweza nikatoka hapa, anayekukupa kunywa ya soda ni nani?
Ni watu.
Ni Mungu. Anatoka mbinguni, analeta mkono wake anakupa wewe hela.
Hapana.
Okay, haya wafanyabiashara hao wana invest maduka makubwa. Wakisha invest maduka makubwa, wanaokuja kununua zile bidhaa ni nani?
Ni watu.
Chochote unachokifanya, wanaokuja kuleta hela ni nani? Sio ni watu. Sasa waheshimu sana watu. Mabinti waheshimu sana vijana. Usiangalie kwamba unaweza ukashangaa. Masanja alisema unamtambuaje mtu aliyeokoka?
Aliyoko kwa matendo.
Unaweza kumuona kama huyu kamera wangu, cameraman unaitwa nani?
Kevo.
Kevo. Ameweka nywele zimesimama namna hii. Masanja akasema unamtambuaje mtu aliyeokoka? Utanitambuaje kwamba nimeokoka? La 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 la.
Lakini niliwahi kumsikia Masanja alisema kwamba yeye baba yake wa kiroho anavookoka Masanja hakumwambia anywe nywele.
Mate. Ndio. Yes.
Alimwacha na nywele zake zimekaa vuruvuru kama alivyokuwa anaziweka vile.
Sawa sawa.
Lakini Masanja akashuhudia akasema, jinsi nilivyokuwa nazidi kwenda kanisani ndivyo nikawa naona mbona wenzangu walikuja wamechana nywele, na mimi sasa nikawa na muda wa kwenda kanisani nachana naziweka vizuri, nikirudi kwenye majukumu yangu naziachilia ninavyotaka mimi.
Ndio. Yes. Yeah. Yes. Yes.
Lakini baadaye nikaona sasa ngoja tu nizikate zikae level moja.
Moja.
Kwa hiyo mambo yanabadilika kulingana na mtu anavyojifunza, si ndio hivyo?
Badilika. Ndio. Ndio. Na niongezee hapo kwamba watu tuna hawajajua kitu kimoja. Yawezekana sijui uchanga wa wachungaji au wa watumishi. Uchanga, unajua kila eneo lina uchanga wake wa kiroho. Yaani kitu ambacho hujawahi kukifanya ukaingia kukifanya, maanake unaweza ukawa unakosea kwa sababu haujawahi kukifanya. Ule unaitwa uchanga kwenye lile eneo.
Uchanga.
Kwa sababu haujawahi kukifanya kile kitu, ni mara yako.
Okay.
Mfano mimi ukaniambia nishike hii kamera nianze kushuti, nitakosea sana. Nitakuwa mchanga kwa eneo la kamera, lakini sio kwenye eneo la nini, la madhabahu ya kuhubiri, kwa sababu kuhubiri na hubiri kila siku.
Laka lama. Kila siku.
Maana kwenye kamera nitakuwa mchanga kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukamata kamera. Sasa issue ni nini? Mtu anapookoka watu hawajajua. Unajua mtoto wa tumboni anapokaa tumboni, anapozaliwa, unazifahamu zile process zake. Hadi anakuwa anaanza kujitegemea, anasimama, anaanza kutembea. Unazifahamu hizo process?
Ni nyingi sana.
Zile process sasa ndio zipo kwa mtoto wa kiroho anapookoka.
Wa kiroho.
Huyo mchungaji aliyemsaidia Masanja kwamba alikuwa ni mtu ambaye ameingia kanisani akamwambia kuhusu nywele zake. Roho Mtakatifu ndio mwalimu wa ajabu sana kuliko wewe.
Ndo anaweza kumbadilisha mtu.
kuliko mchungaji. Anaweza kumbadilisha kwa sababu wewe Masanja usikute wakati anakuja kanisani, wewe ukuenda kumfuata Masanja. Masanja Mungu ndio Roho Mtakatifu ndiye aliyemleta kanisani. Yeye ndio anajua namna ya kumbadilisha.
Kanisa.
Sasa angalia alivyoona wenzake wameweka vizuri nywele, na yeye akaanza kusikia Roho wa Mungu, achana nywele, fanya nini, sijui nini, akaanza kujiweka vizuri. Mimi naomba turudi kwenye mada. Inachukua naomba turudi kwenye mada.
Amina, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu na imani watu watakuwa wamefunguliwa na wamejifunza vitu vizuri.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Tumegusia kwenye upande wa uimbaji, lakini tumekuja kugusia kwenye upande wa kanisani.
Ndio.
Tumeshajua vitu vingi sana.
Ndio.
Sasa tunatamani tujue unawaambia nini sasa mashabiki wako kupitia sasa hivi, tutarajie nini kwenye upande wa uimbaji?
Ndio. Mimi kwangu au kwangu.
Kwako, yani tutarajie kuna albamu inakuja, yani kuna nini ambacho watu wakae sasa wanajua?
Okay. Mimi nadhani jambo la msingi unatakiwa kwenda pale YouTube. Andika Prophet Nyundo, subscribe, like, comment. YouTube unatumia hilo jina, lakini pia unaweza ukaingia pale Facebook, nimeandika Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Unaweza ukafanya ukasubscribe na kulike, usahau kuongeza wale subscribe, kwa sababu utakuwa unajipatia data za Prophet Nyundo zote. Kiufupi niseme tu jambo moja, kuna kazi nyingi za baraka, na mimi natamani kama mmebarikiwa na nyimbo ya mateso, natamani nyimbo zinazokuja, I say, yani natamani iwe zaidi ya mateso. Hii nyimbo ya mateso hii, wakati tunaingia kushuti, kuna mahali watu walitaka kuwekea na hela kwa ajili yangu. Mwingine anasema huyu ni kichaa, wengine anasema hamna, huyu sio kichaa. Huyu ni nani? Huyu ni mtumishi wa Mungu. Hamna, huyu ni kichaa.
Ulibeba uhalisia wa nyimbo.
Wakati napita na niliruka kwenye tuta fulani, wataka kukimbia. Lakini nilipotoka pale nilikuwa nimeenda kunawa pale kwa Sharobaro kwa nyuma kule. Nilikuwa nimeenda kunawa sasa nijiweke vizuri kama kiutumishi kama unavyoniona hivi. Physical appearance this. Sasa nilipoenda kule nyuma kule, kilichotokea, dada mmoja alikuwa anatoka mlangoni. Kilichotokea, yule dada aliponiona tu vile ile physical appearance yangu, alikimbia akabamiza mlango pa.
Kajua tumevamiwa hapa.
Tumevamiwa, kichaa anaingia kwetu. Nikamwambia dada, hapana, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni Prophet Nyundo, nipo hapa na shoot. Hamna. Akanyamazia, akasikilizia, akasikilizia, ndio baadaye.
Kwamba huko nje kuna nini kinachoendelea.
Baadaye ndo anakuja kufungua kidogo kidogo kidogo.
Anachungulia.
Anakuta mimi ndio nanawa pale, nanawa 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 yale mamkaa, nanawa, ndio anasema mbona mnatupa pressure? Mbona
Mtatuua.
sasa namshukuru Mungu. Na kwanza nashukuru hata kwa hiyo zawadi yangu mlionipa, nitaitendea kazi, lakini natamani hiyo ofa niitendee kazi kabla sijaenda Mbeya.
Yaani wewe tu. Ni wewe tu. Kwa hiyo ni wewe tu.
Amina. Ndio.
Okay, tunataka tumalize sasa.
Sawa, sawa.
Wewe ni mchungaji na ni mwimbaji pia.
Ndio. Ndio.
Tuna imani huwa unafunga maombi mazito.
Ndio. Ndio.
Uliwahi kufunga ukakutana na kitu ukaona hiki kitu ni kizito kweli? Yaani miujiza ile ya papo, unajua unaweza ukafunga, wengine huwa wanaenda milimani, sawa?
Yeah. Ndio.
Hafu anakwambia nilimuona Mungu live. Kwako ilikuwaje?
Okay. Swali lako nilitaka nianze kusema ulirudie. Sasa ushawahi kuona kitu?
Ulishawahi kumuona Mungu yani kwenye maombi, yani ukaona akashuka pap, afu
Yes. Yeah.
huyu hapa.
Tuseme tu nimeshawahi. Mimi Mungu amenipa hiyo neema ya uombaji. Mimi ni pia, achana na mimi ni muombaji. Ya, sigongi kifua, ni neema. Lakini achana na kuwa muombaji, nimemwona Mungu kwenye kuwa muombaji. Kuna shuhuda nyingi ukiingia pale Prophet Nyundo TV utakutana na shuhuda nzito. Kuna kichaa juzi amepona. Kichaa kabisa, serious.
Ni wapi? Yuko wapi?
Ukiingia YouTube pale ukaandika kichaa amepona, utaona kichaa kabisa alikuwa kuna, nimetuma zote. Kuna yule kichaa alikuwa kabisa amekuja na mafurushi yake na gombana naye pale. Kurupu pale mahali nilipokuwa nafanyia maombi. Baadaye akafunguliwa, ndio anaongea, niliita ni uongozi wa serikali. Nikaita, maana akaanza kujieleza. Anasema kichaa kile kilimwanzia Congo DRC. Akatembea mpaka Tanzania Mbeya kwa mguu.
Kwa mguu.
Sasa sijajua alitembea muda gani. Ndio anakuja pale kichaa kabisa. Sio, yani unajua kuna watu hawaelewi. Kichaa serious. Amekuja pale kama, lakini nimemwona Mungu wenye kuna dada mmoja yuko Njombe hapa, alikuwa tumbo la uzazi. Kwenye hayo naelezea sasa mafanikio ya maombi.
Tumbo la uzazi alikuwa na kiumbe ndani cha miezi 5.
Mm.
Tumbo la uzazi lilichanika, yani ili tumbo la ndani sisi wanaume tuna
La ndani ambalo ule mfuko ambao umebeba mtoto.
Yani tunataka tuwaelezee watu vizuri. Ili sisi wanaume tuna tumbo moja.
Mm.
Wanawake wana matumbo mawili. Tumbo hili na tumbo la ndani.
Mawili. Mm.
Sasa wakati amepata mimba yule dada, alikuwa ni mwanangu, tumbo la uzazi lilichanika.
Mm.
Lilichanika toka juu mpaka chini.
Mm.
Alianza kumwaga mabonge mabonge ya damu.
Mm.
Sasa alienda hospitali moja hapa Njombe kubwa sana, sitaki kuitaja, naweza nikaichafua CV yao.
Mm. Mm.
Walipoenda pale wakampima, wakapiga ultrasound, wakasema mbona hili tatizo ni kubwa sana, hatujawahi kuliona.
Mm.
Mtoto mtoto ameporomoka, ameenda kukaa kwenye kizazi.
Mm.
Sasa alipokuja akasema, baba, nimetoka hospitalini hivi na hivi na hivi. Nikamwambia njoo moja kwa moja hadi nyumbani. Na alipofika nikamwekea mkono, akasema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa umekuwa mzima.
Mm. Mm. Mm.
Kuanzia sasa namuita daktari wa madaktari, amekuponya.
Mm.
Aliporudi walimwambia arudi ndani ya siku 3-4.
Mm.
Aliporudi madaktari wote walichanganyikiwa.
Mhm.
Mtoto huyu aliyekuwa chini na mfuko umechanika, mtoto amechukuliwa chini, amerudishwa kati kati na tumbo limejishona, limejisiriba, yani kama hapa.
Mm. Mm.
Alafu mtoto yuko akanacheza kako vizuri, hana shida.
Mm.
Ile kitu ilileta tetemeko.
Mm.
Unajua mimi nishawahi kuitwa Freemason.
Mm.
Hapa Njombe nimeitwa Freemason kabla sijaondoka.
Okay.
Kwa sababu kulikuwa na ishara ambazo Mungu alikuwa anafanya, alikuwa anatenda.
Mm. Mm.
Mimi alishawahi kuja kipofu kabisa hivi wa macho na changamoto ya macho.
Mm.
Haoni.
Mm.
Walikuja wamemshika.
Mm.
Wakati nimemwekea mkono hivi, neema ya Yesu ikashuka ikamponya.
Mm.
Pale pale aliona.
Mm.
Ile siku kanisa lilizizima.
Mm.
Sasa ninaweza kusema watu maombi yana faida.
Mm. Yana faida.
Lakini pia nimeona kuna mtu mmoja ni daktari mkubwa hapa Njombe. Hapa Njombe.
Mm.
Daktari mkubwa sana ambao wanamwamini.
Mm.
Alimwandikia mgonjwa mmoja akamwambia, alipima mwili wake akaona, akasema wewe una BP.
Mm.
BP yake sio ya kupona leo wala kesho, ni ya milele mpaka Yesu anarudi.
Mm. Mm.
Wakampa faili kubwa ambalo atakuwa anapekua, anapekua, anajaza, anajaza. Maana mpaka Yesu anarudi.
Mm.
Maana ilishindikana kutibika kwa dawa zote.
Zote, okay.
Alikuja pale kanisani nikamwekea mkono.
Mm.
Nikaita lile jina la Yesu lenye nguvu.
Mm.
Kilichofanyika, BP ilipotea.
Amen.
Nilimfuatia yule dokta.
Mm.
Yule dokta nilimfuatia nikamwambia, dokta, aliyempima yule binti ni nani?
Mm.
Akasema ni mimi. Ulipima ukasemaje? Yule ana BP ya milele na milele ambaye tumemfungulia faili hawezi kupona leo wala kesho.
Mm.
Sasa umeenda kumuuliza sasa hivi anasemaje? Anasema nimeshangaa sana.
Mm.
Nimeenda kumuuliza anasema BP haipo, na nimerudia mimi kumpima haipo.
Amina.
Imeenda wapi? Sasa Yesu anaweza kufanya mambo makubwa mazito ambayo akili
Mm. Mm. Tunarudi pale pale kwamba mambo yanabadilika.
mambo yanabadilika.
Yanabadilika, okay. Shukrani sana. Tuna imani wakati mwingine tutatafuta kipindi tuweze kuangazia kwenye swala la maombi hapo ili watu wafunguliwe.
Ndio. Amen. Yes, yes. Nina shuhuda nyingi, nyingi nzito.
Okay. Leo umeingia kwenye Asili Yetu TV na wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Na imani ulipokanyaga lazima pabarikiwe.
Yes.
Utabiri gani kwa Asili Yetu TV?
Mimi ninasema hivi.
Mm.
Ninaona mambo makubwa kwenye Asili TV.
Mm.
Hii sio Asili TV ya kawaida.
Mm.
Na natabiri kama nabii wa Bwana.
Mm-hmm.
Yaani subiri subscribe million kwenda juu.
Mm. Kwenda juu.
Nataka nikwambie kuna mpango wa Mungu anawawazia mambo makubwa.
Amina.
Niseme hivi, naachilia unabii huu in the name of Jesus Christ.
Unatengenezwa. Mm.
Kama nabii wa Bwana, kama nabii prophet jicho la Mungu, ninaachilia unabii huu.
Mm.
Upo katika kitabu cha Hagai 2 mstari ule wa 9.
Mm.
Biblia inasema utukufu wa mwisho wa Asili Yetu TV utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza.
Asili Yetu TV. Amina.
Yani wakina miladi yao watakutafuta.
Mm. Amina.
Sijui wakina nani, I say unakimbiza.
Mm.
Nenda kakimbiza in the name of Jesus.
Amina.
Ukafahamike ndani ya Tanzania na nje ya familia.
Amina.
Ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Na nje ya Tanzania.
Nataka nikuombee neema na kuombea neema na upako.
Amina.
Ukawe ni mtu mwenye kibali.
Amina.
Ukae, yani wewe ukiwezekana ukapate hata kibali cha kukutana na wakubwa. Biblia inasema Mungu hututoa chini, hutuketisha juu na wakuu, kwa sababu nimeuona unyenyekevu wako.
Amina.
Hakika nataka nikwambie kuna mahali Mungu anakupeleka.
Amina.
Kuna mahali Mungu amekuandalia. Hatutakuwa kwenye studio kama hii.
Amina. Amina.
Naamini one day utanipigia simu huko Dar es Salaam.
Mm. Amina.
Kwa sababu hii nadhani huu ni mwanzo.
Amina.
Lakini naamini kuna connection, kuna mafuriko yanaenda kutokea.
One day tunaenda, kuna gari, una gari hapo mtumishi?
Sina gari mtumishi.
Una nyumba yako?
Sina nyumba.
Ya, tegemea hivyo vitu.
Amina.
Pokea nyumba nzuri, pokea magari, kwa sababu kuwa na magari sio dhambi.
Amina. Amina. Amina.
Kuwa na nyumba nzuri sio dhambi. Pokea fedha kwenye benki, yani zile kadi zako za benki ziwe zinasoma bilioni bilioni huko.
Amina.
Sio milioni, B.
B. Amina.
Ili uwe na, lakini usiwe unakula mafungu ya 10. Usiwe unakula mafungu ya 10.
Amina. Ya 10. Amina.
Na uwe mwaminifu kutoa fungu. Hiyo ndio security ya maisha yako yote.
Amina. Amina.
Na nasema ningoja nikutamkie baraka.
Amina.
Baba, ninambariki mtumishi wa Mungu Asili Yetu TV. Amenipigia simu kutoka Mbeya, nimekanyaga hapa Njombe. Ninaomba Mungu, unabii wa kuinuliwa uwe kwake, unabii wa kubarikiwa uwe kwake. Watakaopigana naye Mungu upigane nao. Vita yake Bwana Yesu uinunue wewe. Ninamuombea ulinzi wa kimbingu, majeshi kutoka mbinguni yamzunguke, yamwatamie na kumtetea. Biashara yake au kazi yake, umesema utabariki kazi ya mikono. Bwana Yesu mpeleke viwango. Ninamuona yuko Dar es Salaam, ninaziona nyumba zake, ninaona maisha yake, ninamuombea kiroho chake pia kiroho chake. Mungu wa mbinguni mkumbuke siku moja akaipenyere mbingu baada ya kumiliki na kutawala. Neno lako linasema duniani mara 100, mwisho ufalme wa mbinguni. Ikawe kwako in the name of Jesus.
Amen.
It is done in the name of Jesus. Amen.
Amen.
God bless you.
Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kuweza kutoa utabiri huo.
Amen. Amen.
Karibu sana, hapa ni nyumbani pia. Naam, mtazamaji wa Asili Yetu TV, shukrani kwa kuwa umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Tuna imani kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza na unatamani kuvijua, lakini sisi hatutaishia hapa, bado tutaendelea kuchimbua. Natamani tupate wakati mwingine tuangazie kwenye maombi, tuone kuna nini ambacho kipo ili watu waweze kufunguliwa kabla hujatoka Njombe.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Mimi sina la ziada, nikutakia usiku mwema na Mungu akubariki.
Amen. Amen.